Watakaa humo hukuba. Hukuba kisheria ilivyoelezwa, hukuba moja ni sawa sawa na mwaka moja, lakini mwaka wa kiakhera kule, mwaka wa kiakhera kule miezi yake ina miezi 80, hukuba moja, na kila mwezi una wiki 80, na kila wiki ina siku 80, na kila siku ina saa 80. Hiyo ndio hukuba moja. Lakini pale amesema labithina fiha ahqaba, atadumu humo hukuba nyingi zisizo na idadi. Ni juu letu kujihurumia nafsi zetu, tusije tukakutanishwa na moto huo, walau hata hukuba moja ni ngumu kwetu. La yadhukuna fiha bardan, pale motoni hakuna kuonja baridi wala sharaba wala kinywaji chochote, illa hamima wa ghasaka, isipokuwa ni maji ya moto zaidi na usaa. Huu usaa unapatikanaje? Mwenyezi Mungu anasema inna shajarata zakumi ta'amul athim, hakika ya mti wa mzakumi ni chakula cha watu wenye makosa. Haiwezi ikaelezeka ni kosa gani. Pale Mwenyezi Mungu alipokukataza ukifanya ndio kosa. Usengenyi, uzinifu na mambo mengineyo ni makosa. Ukiingia hapo tayari umekuwa athimu, mwenye kutenda madhambi, na lazima ukale mti wa namna hiyo. Yaghali fil butun, ule mti ukiutia tumboni unavyochemsha ndani ya tumbo, kaghali alhamim, ni kama maji ya moto yanavyochemka kwenye chungu. Yule mwovu anaambiwa, anaamrishwa, dhuk, onja, sio hiari, onja, innaka anta alazizul hakim. Wewe ulikuwa unajidai kule ulikuwa ni mshindi mwenye hekima kule, kumbe hekima zako porojo tu, adanganya watu. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu atuongoze tufanye ibada yake sahihi, tuje tukakutana na radhi zake, na atuepushe na adhabu za motoni. Hatuna uwezo sisi. Fi buyutin adhina Allah, katika nyumba za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekwisha toa idhini, an turfa ismuhu, litukuzwe jina lake, wa yudhkara fiha ismuhu, na litajwe jina lake. Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Kuna watu wanamsabahi Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba hizo asubuhi na jioni. Kule kumsabahi Mwenyezi Mungu kulikotajwa asubuhi na jioni ni kuanzia swala ya asubuhi mpaka swala ya isha. Hapa ndio mujarradi wa swala. Rijalun, hao wanaomsabahi Mwenyezi Mungu.